Jina naitwa Adrick Simon Ndelwa, ni afisa kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Ilianzishwa rasmi mnamo mwaka 2017 kwa sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ya mwaka 2015 ambayo ndio iliyoianzisha rasmi na kuipa majukumu mamlaka hii kuanza kufanya kazi sasa ya udhibiti wa dawa za kulevya. Lengo lake ilianzishwa ili kuweza kuimarisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Hapo awali tulikuwa na tume ya udhibiti wa dawa za kulevya. Na kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ni baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya tunasema challenges ambazo zilikuwa zinajitokeza au changamoto zilizojitokeza ambazo zilikuwa haziwezi kuwa kutatuliwa na tume ya udhibiti wa dawa za kulevya, na ndio maana sasa kaanzisha mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ikiwa na utofauti kidogo na tume, kwa sababu hii imepewa mamlaka kama ina jina la kujitambulisha sasa la kufanya ukamataji, na ndio maana katika zile nguzo zetu nne ambazo tunazizungumza ambazo ndio zinazosimamia mapambano dhidi ya dawa za kulevya, tunasema ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti uingizaji, usambazaji, uzalishaji wa dawa za kulevya nchini, ikiwa ni pamoja na kufanya operesheni mbalimbali zinazohusiana na dawa za kulevya kwa wale wote wanaojihusisha na biashara na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kuendesha kesi mahakamani, kukusanya taarifa za kiintelijensia kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama, hakuna wale wote wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Lakini nguzo ya pili ikiwa ni kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii sasa, kutoa elimu ili watu waweze kufahamu madhara yatokanayo na biashara na matumizi ya dawa za kulevya.
Okay.
Tunaamini kwamba kuna watu ambao bado hawana elimu ya kutosha, hawana elimu sahihi.
Okay.
Wana elimu wanaweza kuwa nayo lakini hawana elimu iliyo sahihi, kwa sababu hata mitaani huko kuna elimu za kwao ambazo hawa drug dealer wanazitoa wakisifia matumizi ya dawa za kulevya na kadhalika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba basi tunawapa elimu iliyo sahihi juu ya madhara ya dawa za kulevya. Lakini jukumu la tatu ni kutoa matibabu kwa wale ambao wamekwisha kuathirika. Tunaamini ni Watanzania wenzetu, ni ndugu zetu, huenda waliingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya kwa kutaka au kuna wakati mwingine waliingia kwa bahati mbaya kutokufahamu kama tulivyozungumza awali.
Okay.
Kwa hiyo tuna serikali ikaonelea kwamba okay, sasa kuna utaratibu maalum wa kutoa matibabu kwa wale ambao wameathirika. Lakini nguzo ya mwisho ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza ushirikiano wa kitaifa, wa kikanda na kimataifa. Tunafahamu dawa za kulevya ni tatizo, tunasema ni wenzetu wanasema ni transnational organized crime, ni uhalifu wa kupangwa unaovuka mipaka. Kilio hiki tunachokisikia cha dawa za kulevya Tanzania si nchi yetu peke yake, nchi nyingi zinalia na kuna zingine ambazo huenda ziko zina changamoto kubwa zaidi hata kuliko sisi.
Okay.
Kwa hiyo lazima kuwe na ushirikiano kati ya nchi yetu na nchi zingine. Kwa mfano dawa za kulevya, baadhi ya dawa za kulevya hazizalishwi nchini kwetu, zinatoka nchi za wenzetu, kuna zinapita kwenye mipaka yetu.
Okay.
Kwa hiyo lazima tuwe na ushirikiano na wenzetu ili tuweze kudhibiti. Lakini ushirikiano mwingine ni huu ambao tunafanya ndani ya nchi, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunashirikiana pia na wenzetu wa TAKUKURU, tunashirikiana pia na wizara mbalimbali kama Wizara ya Afya, Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Ndani, wote tunashirikiana nao. Lakini pia wadau mbalimbali kama vile mashirika binafsi ya umma, mashirika binafsi ya mtaani, lakini pia vyombo vya habari tunashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii.